There is a lot of uncertainties from now towards 2050. Kuna mashaka mengi sana kutoka sasa hadi 2050, namna kilimo chetu kinavyoendeshwa na iwapo dunia itatosheleza kujilisha yenyewe. Si mnanielewa? Mnanielewa? Ninasema hivi, kuna mashaka makubwa sana kutoka sasa kwenda 2050, namna dunia inavyoweza kujilisha yenyewe. Na hii inatokana na sababu nitakazozisema. Na sababu hizo ambazo zinaleta mashaka zinaweza kuwa ni opportunities kwa upande mmoja, si ndio? Nyie nafahamu ni wachumi, kuna watu wanasoma entrepreneurship hapa nafikiri wanafahamu. In entrepreneurship wanaangalia pande mbili za shilingi, si ndio? Upande wa kushoto kwenye challenges, anaangalia upande wa pili kuna opportunities, si ndio? Kunapokuwa na shida upande moja, upande wa pili kuna nini? Kuna fursa. Kwa hiyo tujifunze kuangalia namna hiyo. Katika maisha yetu tunatakiwa tujifunze siku zote kuangalia kwenye upande ambao ni positive. Ule upande ndo upande ambao una fursa. Ukiangalia takwimu zinatuonyesha kwamba ukiangalia ile population profile ya Tanzania, zaidi ya asilimia 65 ni vijana, si ndio? Lakini ukiangalia mahitaji ya chakula, na ndo uncertainties hizo zinazotupa mashaka iwapo dunia itaweza kujilisha kufikia 2050, utaona wazi kabisa kufikia mwaka 2050 tunatarajia idadi ya watu itakuwa imefikia zaidi ya 9.1 billion. Mahitaji ya chakula yatakuwa yameongezeka kutoka mahitaji ya sasa hadi kufikia 3 billion metric tons kwa cereals na 470 million metric tons ya beef. Uwezo huo unatarajia sana nguvu kazi ya vijana ambao ni asilimia kubwa. Na tunapoongea vijana tunarifaa zaidi kwenye young population, nchi ambazo zina young generations, nchi za kwetu. Na katika ulimwengu huu ni Sub-Saharan Africa, si ndio? Sub-Saharan Africa ndio yenye young generation. Sasa ongezeko hili la watu lina maana gani kwetu sisi vijana ambao ndio majority? Ina present huge opportunity in agricultural sector, kwa sababu kumbuka katika idadi hiyo ya over 9.1 billion ni matarajio kwamba kuna projections zinazosema zaidi ya asilimia 70 ya population duniani itakuwa mijini. Zaidi ya asilimia 70 itakuwa wapi? Itakuwa mjini. Kwa maana hiyo tuna tatizo au tuna changamoto nyingine ambayo tunasema kwamba sekta ya kilimo inakumbwa na aging challenge, kwamba watu wanaobaki kwenye sekta ya kilimo ni watu wazee, watu wenye umri mkubwa. Sasa DUANEA mna challenge ya kuhakikisha kwamba mna attract vijana kuingia kwenye kilimo ili kuondokana na challenge ya nini? Ya aging challenge in agricultural sector, si ndio? Ni kwa namna gani tunakwenda kuengage vijana? Nimefurahishwa sana na muundo wa tasnia yenu, hii sekta, hii asasi yenu kwamba iko open Kwa mtu yeyote, sio lazima awe mtu aliyesoma kilimo. Tumesomesha kilimo miaka mingi sana. SUA si ndio chuo kikongwe? Kimetoa graduates wangapi? Wengi sana, si ndio? Lakini kilimo chetu kimebaki almost pale pale, si ndio? Ni kwa sababu ya aging problem. Vijana wengi wanamaliza pale, hawaingii kwenye kilimo, wanakimbilia mijini. Tuko kwenye transition, tuna move kutoka kwenye ile traditional agriculture kwenda kwenye smart agriculture, si ndio? Tunapo move kwenda kwenye smart agriculture tunahitaji engineers, tunahitaji wataalamu wa ICT waingie kwenye kilimo kuona ni namna gani watatengeneza mifumo ambayo itakwenda kuchangia kuifanya sekta ya agriculture kuwa romantic ili iweze kuattract young generation iingie kwenye kuzalisha. Tunafahamu watu wengi, vijana wengi hawapendi hizi tunaita nini? Tunaita wanapenda white collar jobs, ndio? Lakini fedha iko kwenye kilimo. In the next 15 20 years at your age ndo mtakuwa kwenye kipindi kile ambacho uko kwenye maximum, unatakiwa sasa unakaribia kugraduate, si ndio? Uingie kwenye umri wetu, unatakiwa uwe umeshafanya enormous contribution kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu ile ndo sekta ambayo ina bright future. Demand ya chakula kama nilivyowapa statistics inaongezeka kwa kasi sana, lakini watu wanapungua wanaofanya engagement kwenye kilimo, na ndo sababu ya hii transition ya kutoka kwenye traditional agriculture kwenda kwenye smart agriculture. Tuko kwenye hiyo transition na tunataka developers wa technology wawe ni engineers, wataalamu wa ICT, watu wa entrepreneurship, watu wa economics, watu wa sociology, watu wa sekta zote wa join hands ili kuhakikisha kila mtu katika sekta yake ni kwa namna gani anaweza kucontribute kufanya transformation ya kilimo ambacho kimekuwa tradition kwa muda mrefu. Ndugu washiriki, niseme tu kwamba ukiangalia kilimo chetu ambacho tumekuwa nacho kwa miaka mingi ni kilimo ambacho kimekuwa subsistence kama nilivyosema, kilimo cha kujikimu, si ndio hivyo eh? Naita kilimo cha kujikimu. Hiki kilimo hakiwezi kubadilika kama sisi hatuwezi kukibadilisha. Mimi tangu nazaliwa, na hii kitu inaniuma sana, I'm aged now, nimezeeka sasa hivi. Tangu nazaliwa mama yangu anakwenda shambani, anavuna mazao, analima kwa mkono au kwa ng'ombe, anavuna mazao yake, anajitwisha kichwani. Tumesoma, tumeshindwa kuwasaidia. Nyie mna jukumu la kubadilisha hilo, sawa? You will be proud kuchange hiyo. Mpaka sasa hivi watu bado wanalima na ng'ombe, bado wanalima na jembe la mkono, si ndio? Nataka tubadilike.